Shalom, shalom, shalom. Kwa siku ya leo nataka nizungumzie mpumbavu mmoja, mkosa akili, mjinga aliyechanganikiwa akilini mwake, na sio mwingine ni huyu anayejiita Chief Godlove. Munisikilize kwa umakini. Huyu ameajiriwa ili apotoshe kondoo za Bwana, awapotoshe kwa ushauri mpotovu, kwa mawazo ya kijinga, kwa sababu dunia tunayoishi wanadamu wengi wamepigika kiuchumi, wamepigika kimaskini. Sasa huyu kwa sababu ameajiriwa kupotosha kondoo za Bwana kwa kutumia njia ya kujiita yeye ni tajiri au bose mdogo, yeye amepewa, mnisikize vizuri, amepewa kazi na hela anazotumia sio za kwake, ni za wale waliomwagiza, waliomwajiri, ili apotoshe kondoo za Bwana kwa kutumia maneno ya utajiri, kwa kutumia maneno ya kusema Mungu. Mjue ya kwamba kuna Mungu wa dunia na Mungu aliyo hai. Mungu wa dunia ndo anayepotosha kondoo za Bwana kwa kutumia maejenti wake. Sasa huyu mjinga anasema ya kwamba wanaweza watu wakamtesa, kumbe wanatesa Yesu. Anataka kujiita kama yeye ni Yesu. Munisikize vizuri kwa umakini. Jambo la kwanza, mkiona mtu anasema ni mtumishi wa Mungu, anatembea amevaa migufu, amevaa macheni, amevaa mapete vidoleni vingi, muwe makini naye. Munisikize vizuri kwa umakini. Ukiona mtu anajiita ni mtumishi, amevaa mapete, amevaa macheni, amevaa migufu, huo sio mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, ni mtumishi wa Mungu wa dunia. Sasa huyu mpumbavu, yeye anayejiita anaweza kawa ni Yesu. Jambo la kwanza, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni atakaporudi hatosulubiwa, hatoteseka, atarudi kuchukua watu wake. Munisikize vizuri kwa makini. Mimi naona wajinga wengi wapumbavu wanaojiita ni Yesu, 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 mara Yesu, mara ni Yesu. Hao ni wajinga wapumbavu. Yesu Kristo akirudi kuchukua watu wake hatosulubiwa, hatoteseka. Aliteswa kipindi kile ili atuokoe. Alinyanyaswa, alisulubiwa kipindi kile ili tuokolewe. Sasa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni anajua watu wake. Muacheni upuzi na ujinga kujiita eti wewe ni Yesu. Mimi ndo nawaambia ukweli kwa sababu nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Mimi siwezi kujiita ya kwamba mimi ni Yesu. Hapana, Yesu ni Yesu. Mungu aliye hai ni Mungu aliye hai. Mimi nitabaki kuitwa Prophet James Ndayishimiye, siyo Yesu. Hapana, Yesu ni mwingine. Yesu atabaki kuwa Yesu Kristo. Sasa onyo kwako wewe mpumbavu, mjinga, mkosa akili, uliyechanganikiwa, usimamishe kupotosha kondoo za Bwana, usimamishe kujiita wewe ni Yesu. Watu wengi naona unaendelea kuwapotosha na huo utajiri wa kijinga wa kuajiriwa, kwa sababu wewe ni agent wa shetani unayekuja kupotosha kondoo za Bwana. Kwa wote wanaonisikiliza, na waomba muwe makini sana, msipotoshwe na mali, msipotoshwe na utajiri, msipotoshwe na fedha. Haya ndo nilikuwa nao kwa siku ya leo.
Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuwa makini sana mno, na Mungu awapiganie.